Watu mlio ndani ya dunia, saa munateseka, munahangaika, munakosa amani ndani ya dunia, tunakuwa tukwabaona. Hiyo amani munakosa, hamujui nini natuma munakosa amani. Amani ni mawazo. Kama mawazo yetu ina uwezo wa kutupatia kila kitu tunahitaji ndani ya dunia, huyo Mungu vyote aishamaliza, si njo anachunga one matendo yetu, atubariki na tupeye uwezo ya vingine vyenye hatufahamu. Tunaendana? Manake ni kusema kama tunahangaika, kama tuna shida, kama tuna ugomvi, kama tuna uwana, ni kitu kimoja tu, hatuyapata akili ya kutuonesha ukweli, na hiyo ukweli ikipatikana, utaona mudunia kuna mtu mwenye uliwahi fanya makosa mazambi, mutaona sie wote tulikuwa tunatumika kitu kimoja, na sie wote tulikuwa tunatafuta ukweli, na ukweli natafutwa ukweli. Mimi nabaletea ukweli. Wewe ukinisikiliza mzuri, utaona dunia haina shida na moyo. Ukisikia ukweli ni kunasema, wewe utajiondoa kwenye huko, ufuate mawazo yangu, mawazo yangu ikuingia, utaona dunia yote shida haiko. Ya muhimu juu nielewe. Fuatililia video, utaona kwenye wengine wanateseka, kwenye wengine wanahangaika, utaona weye hauhangaiki. Kwa sababu gani? Wewe uliwahi kufahamu dunia na kuielewa. Ukielewa dunia hawezi pambana na wenzako. Ukielewa dunia hawezi kuwa na roho ya kutafuta vitu juu hangaike. Ukikula, ukilala, ukilamuka, pale maisha yote ushaipata. Wandugu wapenzi, ili tujenge dunia ikuwe mzuri, toke ndani ugomvi, shida yoyote. Ya kwanza, mujue kwanza wenyewe kwa dunia ni wazo. Makuta ni wazo. Maki tunabadilisha wazo ya pesa. Tukiibadilisha na kutokuza na kuuzisha, mtu ana kwake ana vyake. Kila mtu kuna pita iko na twala, kila mtu kuna pita kwenye anajisikia kutumika anatumika. Maki ni kusema vitu vyote vilishakuwa mushie. Huyu Mungu iko mushie, vyote viko mushie, na shie ndio tuna uwezo ya kuvifanya vinakuwa vizuri. Mie kaka dunia mutakanipa nikajenge, mkinielewa, mutakanipa kabisa. Mie peke ndakajenga, na kila mtu hata akuwe mzungu, Mwarabu, akuwe wa wapi, ndabaonesha wenye mutafanya nye wote mukitoka ndani ya shida. We tajiri, hauko tajiri. Tajiri wa kwanza ni mwenye umeenda mudunia yote, analala bure kwenye anafika, anaenda mahala anapenda, wenyewe wanakuta kule ni wandugu yake, ni warafiki yake. Maki unaenda shikuta dunia tunaijenga mu manyumba za mzuri. Ile ugomvi njo natuma dunia tuijenge vizuri, wandugu zangu. Nyie wote hamuone pale, hamuyaona kitu. Ile maono hamuyaiona kweli. Wewe ukwe president ile nchi yako ili utembelee ingine nchi, unasikia hawezi tembelea mu population gisi unajisikia mpaka utie bako kuchunga. Hiyo yote ni kukosa amani. Na tukijenga dunia kwenye kila mtu anaenda bure, Anaenda mahali anapenda bure, amani yote ile. Gari moya, unaenda mugari, unaitoka ndani, unaacha mwenzako anaikamata na anaenda kwenye anaenda, utakuta mwingine amedepose ingine pale mwa hiyo axe vile, unaenda jikuta umefika kwenye watu wako na machakula munyumba, unafanya nini? Unakula, ukipenda utalala pale, ukipenda wengine wataenda. Maki unaenda jikuta dunia tumeijenga kwa umoja tena mzuri. Kuta kwenye balimaji biko, kamko uko tayari kulima, unalima. Juu mutu yewote uko ndani ya dunia, wa kumwambia ajilalie asitumike, haiziweza vile. Magonjwa nezi mfuata. Tutatia serikali. Unaona serikali mkifunga tuseme wagonjwa, ile nyito ya kusema kufunga wagonjwa ni juu watu watumike, wakiogopa watagonjwa bila kutumika. Batu wakiogopa, oh, mbona wanafunga wagonjwa? Maki mwenye atumika na gonjwa na kigonjwa.
Banamfungaka. Hiyo kumufunga ni kumubeba mwa hiyo inchi, na hiyo inchi ikwamo baganga bote ni bakutunza huyo mutu ili arudishwe juu yeyote ana mafai kwa watu. Dunia ni ya kabambe, mkwetu ijenge, tutoke mu mashida zetu tuko nazo, ufalme umepatikana ili tuweze kuondoa shida zilizo ndani ya dunia. Merci.